Kuna changamoto ambayo inatokea kwenye uti wa mgongo mara baada ya kuwa na mkao usiokuwa sahihi wakati ukitimiza majukumu. Tukianza na wale ambao wanafanya kazi za maofisini, kwa mfano masekretari na wale wengine wote ambao wanafanya kazi za kukaa muda mrefu. Wengi wao hupitia changamoto kutokana na kazi wanazofanya, wanahitaji kufanya matumizi ya kompyuta na wengine kukaa na kuandika kwenye makaratasi, lakini hawakai kwenye viti ambavyo vinaenda kwenye usawa sawasawa na meza. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini pili, wanapitia changamoto pale endapo wanajaribu kuinama na kuifuata kompyuta ili wapate urahisi wa kuandika kwenye kompyuta. Lakini tatu, kuna wale ambao wanapitia changamoto ya kujaribu baada ya kuchoka na kujaribu kukaa kwenye sehemu ambayo sio makalio na kutumia sehemu ya juu kidogo kutoka eneo la makalio. Hao wote wanapitia changamoto. Sasa ni upi ambao ni mkao sahihi katika kutimiza majukumu ya kila siku? Tunahitaji upate kiti ambacho kitakuruhusu wewe angalau ukae kwenye mgongo ulionyooka na kupata sehemu ya kuegamia, kama nilivyoketi mimi kwenye kiti changu, lakini pia upate nafasi ambayo itaruhusu miguu yako iweze kukunja kwenye nyuzi angalau 90, lakini pia kwenye eneo lako la nyonga kuwe kuna nyuzi 90 kama nilivyoketi mimi hapa. Vizuri zaidi kwa wale ofisini, kwa sababu unatimiza kwa muda mrefu, tunahitaji upate kiti ambacho chini kina sponge kama hii, ambayo angalau uzito wote ambao unatoka juu kwenye mwili ukiwa umeketi, angalau uweze kupata kama shock absorber kwenye eneo la makalio na usipige chini na kurudi kwenye uti wa mgongo.